Kesi tatanishi ya mauaji ya mfanyibiashara Monica Kimani leo imechukua mkondo mwingine, huku afisa kutoka kwenye maabara ya serikali Daktari Joseph Kimani akiwasilisha matokeo ya ushahidi ya takriban sampuli 73 za DNA. Sampuli hizo alipata katika nyumba ya mwanahabari Jacque Maribe na nyumba ya mwenda zake Monica Kimani, Lamuria Apartment, ambazo maafisa wa DCI waliwasilisha kwenye maabara ya serikali na ambazo zinahusisha washukiwa na mauaji. Sampuli zenyewe zilikuwa nguo za mwenda zake, nguo za Jowie na Maribe na vinywaji vilivyopatikana kwa mwenda zake Monica. Uchunguzi ikibainisha kuwa kaptura aliyoivaa Jowie, ambaye ndiye mshukiwa mkuu katika kesi, kuwa na matokeo sawiana ya sampuli ya damu ambayo inafanana na ya mwenda zake Kimani, huku sampuli za DNA zikionyesha pia vigogoro vya viti na kwa kiti vilivyopatikana kwa mwenda zake Monica vikionyesha sampuli sambamba na ya mshukiwa mkubwa ambaye ni Jowie. Lakini sampuli iliyochukuliwa kwa chupa ya pombe ya Tusker kwake mwenda zake ikiashiria kuna mwanamume asiyejulikana aliyekuwa kwake mwenda zake siku aliyouawa kinyama, huku matokeo ya DNA pia yakionyesha kuwa kulikuwa na sampuli za jinsia ya kike ambaye alitumia gari lake mwenda zake lakini asijulikane ni nani. Hapo kesho tunatarajia mawakili wa upande wa kesi Katwa Kigen na Profesa Nandwa kuswalilisha afisa huyo kutoka kwenye maabara ya kiserikali. Itakumbukwa kuwa mfanyibiashara mwenda zake Monica Kimani aliuawa katika njia tatanishi tarehe 2 Oktoba mwaka wa 2018, huku Jowie na mwanahabari Jacque Maribe wakiwa washukiwa wakuu katika kesi. Lenox Sengre, K24, saa 1.